Kenya umetoka. Eh?
Kazi yako ni nini we Kilonzo?
Ah, unamaanisha mimi nafanya kazi gani?
Kazi yako gani kwa hii nyumba?
Mimi ni mlinzi, nalinda hii nyumba.
Kwa hiyo na masikio yako yanaanza kusikiliza kwenye dirisha, yanalinda, si ndio?
Masikio gani tena?
Wewe usijifanye sungura. Umekuja dirishani unasikiliza hivi, unasikiliza hivi. Usifikiri tu hatuja kuona. Usijifanye sungura.
Mimi kazi yangu kuizunguka hii nyumba kila muda na wala sikumsikiliza mtu. Mimi nifikiria vibaya tu.
Kuna methali inasema mteja ni,
Mteja?
na maanisha methali inasema mteja ni mfalme.
Sasa usimsemo sio methali.
Huo huo msemo. Sasa wewe unaweza kujua mimi nini nitafanya kwenye hii kazi yako ukafukuzwa na Bigi?
Sijui.
Sasa nakwenda kukuchongea kwa Bigi ufukuzwe kazi.
Ah, usifanye hivyo mama Mkenya.
Nyumba yake si ndio hii? Sasa nakwenda kumwambia Bigi, yule mfanyakazi wako amenitongoza, amenirushia mawe, sina amani.
Ah, ah, nika mama Mkenya, naomba asifike huko. Kibarua mama, kibarua.
Niache. Kwani ulikuwa unachungulia? Unanitaka?
Hamna, mimi siwezi kukutaka wewe.
Huwezi kunitaka mimi kwa sababu gani? Nina sura mbovu?
Ah, sijamaanisha hivyo. Namaanisha kuwa nakuheshimu na wewe ni mteja, siwezi kukutaka.
Ndo tuchungulie?
Ah, kusema kweli mimi nilikuwa nataka kujua nyinyi mmelala chumba gani. Kwa hiyo nilifanya vile ili nijue tu mmelala chumba gani. Sikuwa na maana mbaya.
Kwani usiulize ndo uchungulie?
Nisamehe, sirudi tena.
Nimekusamehe. Letu liwe moja, tuwe marafiki sasa, tusichunguzane. Na ukiwa na swali lolote unaona linakupa shida, unataka nilitatue, we naambia tu tunalisort kwa pamoja, sawa?
Sawa.
Kilonzo,
Na
haijalishi kama mimi ni mteja wenu. We kama unanitaka nitake tu, niambie tu nakutaka. Eh? Kwa hiyo inakuwa haina shida, sawa? Usione so.
sawa mama.
Usiniite mama, niite Faraja.